Wingi wana huu ukhawarij huu wa kutukana tukana viongozi. Kila siku mtu utamsikia Saudia, Saudia, wale hivi wale hivi. Kwa bwana anasikia Saudia kuna mahali uko kwa mziki, kwake nyumbani wapigwa. We si kwako wapigwa, we si kiongozi kwako. Mbona walaumu kiongozi mwingine wakati wewe pia ni kiongozi kwako? Ama sio kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. We pia ni kiongozi, we nyumbani kwako kwafanywa maasi, kuna GTV ukuta paka ukuta, kuangaliwa Wahindi, kuangaliwa Waturuki, kuangaliwa kila aina ya vitu vinavyoangaliwa, na kwako kuangaliwa. Eti kisha mtu kama huyu utamsikia Saudia bwana, siku hizi nasikia kumewekwa miziki. Wewe kwako hakuna mziki, hakuna masinema, hakuna upuzi. Hizi ni alama za khawarij. Mu'min hafai kusifika na sifa hizi. Ukimwona kiongozi amekosea, na hatusemi ni maasumin abadan, wakosea, lakini kutangaza uovu wao kwenye mamidia na kusambaza kadha na kadha, wewe wanufaisha nini Uislamu? Wanufaisha nini Waislamu? Na ule kiongozi wewe umemnufaisha nini? Muombe dua, Allah muongoze, Allah amsuluhishe pale alipokosea. Hii ndio inavyotakikana, wala mtu hafai kuzungumza viongozi wa Kiislamu kwa ubaya. Na mtu utakayemwona hivi, jua ana nini? Ana chembe chembe za kikhawarij. Na wale wenye kufanya maandamano wana chembe chembe za kikhawarij, kutoka juu ya viongozi kwa fujo na maneno, kubandika mabango wanaume kwa wanawake. Hizi zote hawa ni asli ya kikhawarij. Kwa hiyo hawa atakayekuwa hivi, huyu ndo ahli sunna, ameepukana na hizo bid'a.